Na mapato ya ndani umetengeneza ubunifu kutokana na changamoto za ulipaji kodi. Hapa inaonekana unafanya usajili wa stores zinakokaa mizigo. Na jambo moja tunaambiwa huko bandarini, waleta mizigo wana utaratibu wao. Wajasiriamali wadogodogo wasiojaza container wanajikusanya pamoja, watafuta container kwa mjasiriamali aliyeamua kusafirisha biashara za wadogo wadogo, wanaweka kwenye container, zinasafiri zinakuja hapa. Lakini zikija bandarini kwako, yule mdogo alipi yeye, bali analipiwa na mwenye container. Haya, huyu mdogo anatoka na risiti ya bandarini? Hana, eh? Lazima utapata shida, kamishna. Nenda kajipange vizuri na utaratibu huu, vinginevyo utagombana na hawa kila siku na utawakatisha tamaa hawa kufanya biashara. Aliyelipa kule risiti ni mtu mmoja mwenye lile container, mjasiriamali container. Anabaki yeye na risiti ya mzigo wote huu wa watu 50 ndani ya container. Haya, hawa mmoja mmoja hawa wanapata risiti gani ya kwamba amelipa kodi kule? Hana. Akija hapa kumbe ameshalipa kwa jumla jumla kumlipa yule mwenye container, lakini risiti ya TRA hana. Nenda kaumize kichwa, tafuta utaratibu mzuri. Na mapato ya ndani umetengeneza ubunifu kutokana na changamoto za ulipaji kodi. Hapa inaonekana unafanya usajili wa stores zinakokaa mizigo. Na jambo moja tunaambiwa huko bandarini, waleta mizigo wana utaratibu wao. Wajasiriamali wadogodogo wasiojaza container wanajikusanya pamoja, watafuta container kwa mjasiriamali aliyeamua kusafirisha biashara za wadogo wadogo, wanaweka kwenye container, zinasafiri zinakuja hapa. Lakini zikija bandarini kwako, yule mdogo alipi yeye, bali analipiwa na mwenye container. Haya, huyu mdogo anatoka na risiti ya bandarini? Hana, eh? Lazima utapata shida, kamishna. Nenda kajipange vizuri na utaratibu huu, vinginevyo utagombana na hawa kila siku na utawakatisha tamaa hawa kufanya biashara. Aliyelipa kule risiti ni mtu mmoja mwenye lile container, mjasiriamali container. Anabaki yeye na risiti ya mzigo wote huu wa watu 50 ndani ya container. Haya, hawa mmoja mmoja hawa wanapata risiti gani ya kwamba amelipa kodi kule? Hana. Akija hapa kumbe ameshalipa kwa jumla jumla kumlipa yule mwenye container, lakini risiti ya TRA hana. Nenda kaumize kichwa, tafuta utaratibu mzuri.